Heri ya sikukuu ya Christmas na mwaka mpya, mwanamichezo na mtazamaji wa Mpenja TV. Mimi naitwa Latifa Anafi, mwenzangu ni Wilvin Trend. Mpenja TV tunazungumza michezo na leo nazungumza michezo baada ya kushuhudia mchezo ule wa dabi ya Dar es Salaam, Azam FC akimkaribisha Young Africans, ushindi ukielekea kwa Young Africans kwa magoli 3-2, mchezo ambao ulikuwa una kashikashi za aina yake. Niko hapa na Fumau Mshairi, nataka nifahamu ameandaa kitu gani. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa Silent Ocean, wanasafirisha mizigo kutoka China, Marekani, Dubai pamoja na Uturuki. Ndani ya siku chache sana mzigo wako unakuwa umefika. Simba wa bahari Silent Ocean, bila kusahau KF Security, mabingwa kweli kweli wa ulinzi nchini Tanzania. E bana, Fumau Mshairi, uko vizuri?
Niko bien, niko bien. Merry Christmas Tifa.
Na mwaka mpya.
Kabisa kabisa.
Mbunge, umeishuhudia ile jinsi ambavyo ilikuwa ikichezeka, Azam FC wakipepetuana na Yanga, ushindi ukienda kwa Young Africans. Wewe unatuandalia mashairi moto moto hivi, natamani kujua umetuandalia nini?
Kwanza ni nyota Mbukinabe Stephane Aziz Ki, control pasi za kibabe, mpila una mti, anateleza kama ndobe, kama mkate kwenye ti. Soft copy, soft copy, Stephane Aziz Ki. Pila letu popcorn, wananchi twa enjoy, tunaye Azizi Stephane hakikosekana fei. Unaona, we have
Yaani hapo hapo kwamba
pila letu popcorn, wananchi twa enjoy, tunaye Azizi Stephane hata akikosekana fei.
We.
Wananchi twa enjoy. Sasa stress za nini? We have many good players, we can depend one player. Tumemaliza.
Yaani kwamba nyie wananchi hata kama Feisal Salum Zanzibar Finest asipokuwepo, nyie mnaendelea kuwa imara.
Naam, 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 lazima tuwe imara. Tuna timu bora, tuna timu nzuri. Alafu niambiwe mpira unachezwa Yanga, Azam kuuza ukwaju. Yanga ndio kwa mabingwa, ndo maana kaja babu kaju.
Hivyo unajua unatafuta balaa sana. Hayo mashairi umeyatunga wakati huko jukwaani pale ama ulitoka nayo nyumbani akasema haya leo tukienda kushinda mimi naenda kuwaimbia?
Wakati naangalia mpira mule, wakati naangalia mpira naona pira linachezeka, si unajua pila halua halua kutoka kwa wananchi. Azamu walipaga hadi walitaka ukwaju wa vijiti, tukamwambia hapa tunacheza mpira.
Tulieni.
Tulieni, pira letu halua halua chini tu. Stephane Aziz Ki, umeona nyota yetu wamefanya vizuri. Stephane Aziz Ki ka prove kwamba kwa nini yeye mchezaji bora aliyotoka huko katika ligi alikuwa anacheza. Farid Musa ameingia tu ametia chuma. Fiston Kala Mayele kama kawaida yake, Benzema Kongo katia chuma. Kwa hiyo we have many good players, we can't depend one player. So hii timu viongozi watapita, wachezaji watapita, mashabiki watabaki, timu itabaki.
Yaani kwamba nyie kwa namna ambavyo naona reaction za mashabiki wengi ni kama vile imewauma sana, ndio maana mlitaka kuonyesha kitu ambacho kwamba kuona kwamba Fei hata kama asipokuwepo, kwa sababu leo nikipita kwenye nyimbo za mashabiki naona wanasema hata asipokuwepo sawa, hata asipokuwepo sawa, wakati alikuwa anatia nguvu bana.
Ndio maana dada Tifa nikakwambia hiki kipande pila letu popcorn, wananchi twa enjoy, tunaye Azizi Stephane hata kikoseka na fei. Sasa stress za nini, wananchi twajidai. We have many good players, we can depend one player.
Sawa, wakati goli la kwanza la Sopu anafunga Young Africans ikitanguliwa kwa goli 1-0, pressure ilikuwaje kwa upande wako?
Pressure lazima iwe kubwa kwa sababu Azam ni miongoni mwa timu kubwa, lakini katokea ubavuni mwetu ni mdogo, yeye na Simba wote wadogo. Na Azam umeona amejitahidi, amepata goli moja kweli, akapata goli moja kweli, tukapoteza concentration, tukaa sana, tukachomoa Mayele, tukaongeza. Kipindi cha pili tu mpira umeanza wamekatundika, lakini kutoka Yanga tuna professional players wametulia na wamejua wafanya nini, wamefanya decision nzuri na hatimaye tumetoka na matokeo pointi 3 muhimu, tupo juu kileleni, safi kabisa.
Sawa, goli lipi ni bora sana ambalo limefungwa leo? Tumeshuhudia magoli ya Abdul Suleiman Sopu, tumeshuhudia goli ambalo amefunga Aziz Ki pamoja na ile la Fiston Kalala Mayele.
Stephane Aziz Ki, what a goal. Zimegongwa pasi katoka kachungulia. Goli la kigaidi sana li. Yeah.
Ila Stephane Aziz Ki peke yake.
Stephane Aziz
Ikatokea zawadi, utampa zawadi gani? Kwa sababu tunafahamu ni sikukuu za Christmas na tupo kwenye siku ya Boxing Day.
Ikitokea mimi nitampa zawadi yangu shairi na kumpa zawadi ya shairi.
Mpe shairi.
Ni nyota Mbukinabe Stephane Aziz Ki, Konza kibabe mpira una mti, anateleza kama ndobe, kama mkate kwenye tii. Merry Merry Christmas Stephane Aziz Ki, na heri ya mwaka mpya kabisa.
Ndio, asante.
Asante.
Tumemaliza.
Asante sana.
Sawa, bwana huyo ni Fumau Mshairi ametunga shairi lake. Mimi naitwa Latifa, mwenzangu ni Wivin Tweni. Mpenja TV tunazungumza michezo. Usisahau kutembelea maduka ya Njoo Kariakoo 2020, wanauza viatu vya aina zote bila kusahau nguo za kiume.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.